Mahakama ya Tanzania, weledi, uwajibikaji na uwajibikaji. Mahakama ya Tanzania, weledi, uadilifu na uwajibikaji. Ndugu wanahabari, niruhusu sasa nigusie kidogo pale kwenye miaka 60 ya Muungano katika mahakama ya rufani. Kama nilivyosema awali ni kwamba wakati Tanzania inaadhimisha miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, kumekuwepo na ongezeko kubwa sana la majaji wa mahakama ya rufani. Tunaweza kukumbuka kwamba tunaposema walikuwa watano wakati huo, lakini pia tunapozungumzia hichi kipindi ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano alipo madarakani ameingia, yeye alikuta majaji 16, na tunavyozungumza sasa pamoja na jaji mkuu wako 35. Na nilitamani tufahamu kwamba maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba katika kipindi cha Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ongezeko limekuwepo la asilimia 118.5, kwa sababu imetoka majaji 16 kwenda majaji 35. Lakini ningependa nilinganishe kidogo wakati mahakama ya rufani inaanzishwa mpaka sasa kipindi cha Muungano, maana yake kutoka 5 mpaka 35 kuna ongezeko la asilimia 600. Sio jambo dogo, ni lazima tufurahi kwamba kwa kweli hatua iliyopigwa ni kubwa sana, na kwa hakika sio vyema kuibeza, ni jambo kubwa na la kuweza kupigiwa mfano. Na tunasema hivyo kwa sababu tunapokuwa na ufanisi katika ngazi ya mahakama ya rufani, maana yake ni kwamba mashauri yataamuliwa mapema, na kama kuna fedha zilikuwa zimeshikiliwa kwa maana ya mtaji uliokuwa umeshikiliwa katika kesi zitaachiliwa ziweze kuingia katika uchumi, na tunadhani kwamba hilo pengine ni jambo kubwa sana ya visiwani, lakini ushirikiano ni mkubwa sana. Na kule Zanzibar mwenyekiti wake wa tume ni Mheshimiwa Jaji Aziza Suwedi, lakini tumekuwa na ushirikiano mkubwa na yeye mwenyewe, tumetembelea tume kule na yeye mwenyewe Mheshimiwa Jaji Aziza Suwedi ameshafika mpaka hapa Dodoma, makao makuu ya mahakama kwa sasa. Ule ushirikiano unazidi kwenda vizuri na tume imetembelea pia kule. Yote haya nawaeleza ndugu zangu, muelewe kwamba muungano una matunda mengi, na tusibaki tu kufikiria kero za muungano ambazo nazo nafurahi zimepunguzwa sana. Nadhani umefika wakati wa Tanzania waelewe kwamba katika nyanja zote na sekta zote kabisa matunda ya muungano yanaonekana na ni vyema tuwasemee. Na ndio maana dada yangu Zamaradi nakushukuru kwamba na sisi mhimili mkatukumbuka wa mahakama, kwa sababu msipotukumbuka sisi huwa hatupendi sana kuja mbele ya vyombo vya habari. Kwa hiyo mnapotuita inaonyesha kwamba kumbe sasa matunda ya muungano yamekuwa makubwa zaidi. Niwaombe sana waandishi wa habari haya myasemee, vinginevyo kwa kweli kizazi kijacho hakitaelewa kwamba muungano ni nini. Unaweza ukafikiri ni aina ya spare part ya gari. Nawaambia ukweli, siwatanii. Hawaelewi, wanafikiri ni kuunganisha gearbox na engine. Lazima wanapokuwa watoto toka wakiwa tumboni mwa mama zao wajue kwamba kuna kitu kinaitwa muungano, na ndio maana kazi mnayoifanya ni kubwa sana. Nimalizie kwa kutoa wito. Nilidhani na mimi kama Mtanzania na kama mmoja waliozaliwa baada ya muungano na kama kiongozi mwandamizi wa mahakama, sio vibaya na mimi nikitoa wito kwa niaba ya mahakama ya Tanzania.